Dozen Selection.
Unajua Spotify wametangaza top 10 ya most promising East African musician kwa mwaka 2023.
Okay.
Yaani kwa Kiswahili, yani mtandao wa Spotify wametangaza wasanii 10 ambao wanaonekana kwamba watafanya vizuri kwa mwaka 2023.
Wao wameona hivyo.
Hawa ni wao wasanii wadogo, sio wakubwa. Umenielewa eh?
Yes sir.
Yupo Angela, yupo Killy pamoja na Sarafina. Hao wote walikuwa KONDEGANG wameondoka eh?
Wana
Watu kumbe wamewaona bana, Spotify wamewa notify.
Kasoro Sarafina.
Kasoro Sarafina eh.
Sarafina
Sarafina pia siku kuna story mbili tatu je kuzisikia kwamba
zile za katikati pale kwamba
KONDEGANG nini.
D Fighter kaona nyie.
Anyway, Frank ama get busy kamtafuta Killy na anazungumzia jinsi ambavyo taarifa amezipokea.
Okay.
Kiukweli mimi kuna baadhi ya rafiki zangu wametumia screenshot za hiyo habari. Mi kidogo mi pia nilishangaa nikasema, he, hivi kweli? Unajua sometimes inaweza ikatokea kitu kwako lakini usiamini kulingana na situation uliyokuwa nayo, ukuwa mtu kutegemea nini, lakini rafiki zangu alinitumia screenshot nikaona. Kiukweli hiyo imenipa faraja na imenipa nguvu sana, kuona kwamba kumbe bado mi na uhitaji mkubwa kwenye jamii na kitu kikubwa ambacho natakiwa nikifanye kwenye jamii. Umeona bwana. Kwa hiyo imenipa nguvu kuona kabisa kwamba pengine mwaka huu panapo majaliwa unaweza ukawa mwaka wa heri kwangu mimi pamoja na karia yangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli limenihamasisha sana, kiukweli nimefurahi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu sababu wasanii tuko wengi, umeona bana, lakini Mungu amebless, jina lako linakuwepo liko pale, ni baraka tu.
Lakini kingine pia nimeona show baadhi hivi zimekutangaza Killy ulikuwa umeenda kuzipiga. Nikasema ha, ni kama milango imefunguka sana hivi.
Yeah. Namshukuru Mungu nimeweza kufanya baadhi ya show tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti. Unajua tena tunatafuta riski vijana, lakini so far zilikuwa zimeenda freshi. Namshukuru Mungu tulizifanikisha. Umeona bana, Mungu tu ni mi naweza nikasema kwamba ni Mungu tu akiamua kukubless, Mungu akiamua bado kukuonyesha baraka zake, mi nafikiri ni jambo tu la kumshukuru yeye. Mi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli, anaendelea kunipambania mimi pamoja na career yangu. So mashabiki zangu wategemee makubwa mwaka huu. Nafikiri hii situation imeanza mapema sana, kwa hiyo hii inaashiria kabisa huu pengine utakuwa ni mwaka wangu mzuri wenye mafanikio.